Ili mfanye uchaguzi, kuna kitu kinaitwa tume. Sasa hivi wanaita Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Majuzi ilikuwa inaitwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tulipopata uhuru ilikuwa inaitwa Tume ya Uchaguzi. Wamebadili badili majina, sawa sawa. Kuna mambo ambayo hayajabadilika hata kidogo. Uite katiba ya tume ya uchaguzi, uite tume ya taifa ya uchaguzi, uite Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kuna mambo hayajabadilika hata kidogo kuhusiana na masuala ya uchaguzi. Jambo la kwanza ambalo halijabadilika ni kwamba hiyo inayoitwa tume ni tume ya rais. Mwenyekiti wa tume ni mteule wa rais, makamu wake ni mteule wa rais, wajumbe wake 7 ni watu wateule wa rais. Mkurugenzi wa uchaguzi ambaye ndiye mtendaji mkuu wa tume ni mteule wa rais. Kwa ni tume ya rais, na rais siku zote ni mwenyekiti wa CCM na anateua tume kwa mapenzi yake, kwa mapenzi yake, na tume inafanya kazi kwa mapenzi yake. Hawa wakurugenzi wanaosimamia uchaguzi majimboni vile vile ni watu wa rais. Wakurugenzi wote wa halmashauri ya Ikungi au wa jiji la Dar es Salaam au la Arusha au wapi, wote ni wateule wa rais, na anateua kwa mapenzi yake na wanafanya kazi kwa mapenzi yake. Watendaji wa kata, maafisa elimu wa kata, kina bwana mipango, wale wanaosimamia uchaguzi wa madiwani, wale nao ni watu wa rais, kwa sababu wanateuliwa na tume ya utumishi, na tume ya utumishi yote inateuliwa na rais. Na katiba inasema hawa watumishi wote hao, mtu anayeweza kuwaondoa kazini, mwenye mamlaka ya mwisho kuwaondoa kazini ni rais, na rais ni mwenyekiti wa CCM siku zote. Ma DC ni wateule wa nani? Wa rais. Makatibu tarafa hawateuliwi na rais, lakini wanafanya kazi kwa niaba ya nani? Ya rais. Wakuu wa mikoa ni watu wa nani? Wa rais, na rais ni mwenyekiti wa CCM miaka yote. Sasa tunapoenda kwenye uchaguzi tunatoboaje? Tunatoboaje katika mazingira hayo? Tunatendewaje haki katika mazingira hayo? Tunatendewaje haki wananchi wa Ikungi? Katika mazingira hayo inakuwaje ajabu wakifanya haya ambayo wanayafanya? Wamekataa. Tumezungumza, wamekataa. Tumeomba, wamekataa. Tumebembeleza, wamekataa. Hawataki mabadiliko ya hiari. Kwa vile hawataki mabadiliko ya hiari, ukifunga milango ya mabadiliko ya hiari, unafungua milango ya mabadiliko ya shuruti. Nyie polisi huwa mnasema tutii sheria bila shuruti, sio? Sasa CCM wamekataa mabadiliko bila shuruti, tutashurutisha mabadiliko. Tutaandamana kama kuna tunataka kwenda, tutaandamana, tutalala barabarani ikihitajika. Kama hawataki mabadiliko kwa heri, watapata mabadiliko kwa shari. Kwa vyovyote vile itakavyokuwa, hatuwezi tena tukaruhusu uchaguzi bila mabadiliko.
Haiwezekani tena. Haiwezekani tukaenda tena kwenye uchaguzi ili watoto wetu wakauawe. Tumechoka kuzika watoto wanaouawa kwa sababu ya CCM kubaki madarakani. Watoto wetu wanafanywa kafara ili CCM ibaki madarakani. Hatutaki tena. Hatutaki tena uchafu wa kazi iendelee. Hatutaki tena.